Mimi naitwa NABII MARY, niko hapa Pwani, niko mkoa wa Pwani hapa Kibaha cha ndege, na ni mtumishi wa Mungu na ni nabii. Nimewaita hapa jamani, niwaambie kabisa kwamba nimeona kwa muda mrefu ni kama kuna kitu kinachoendelea katika nchi yetu. Kitu hiki ni kama sitofahamu, haieleweki, wanashindwa kutuelewa sisi manabii wa mitandaoni. Niseme tu kwa ukweli, roho ya kinabii ni ukweli, ipo, sio kwamba ni uongo, ipo kabisa wanangu, watoto wa Mungu, ipo kabisa. Lakini hiyo roho ina tatizo moja ambalo linaendelea duniani, haina mwalimu, na waliopo walimu wengi wametu hata mimi nilikotoka nilipata shida sana, nilikuwa sina mwalimu, lakini nilikuwa nafanya vitu ambavyo watu walikuwa wananishangaa, nasema vitu vinakuwa hiki na hiki, na mimi mpaka mwishoni ninashukuru Mungu. Historia yangu ukitaka kuifuatilia unaweza ukaitafuta huko ukasema NABII MWANAMKE MARY, utaona jinsi gani nilianza hiyo kazi. Ni baada ya kutokewa na kitu fulani nikawa nafanya hivyo vitu. Kwa ufupi niseme tu ili nitaka mnielewe watu ambao roho ya kinabii it is real, ni ukweli kabisa. Ila watu wengi waliopo kwenye dunia hii hawanaga mwalimu, hawanaga. Ndio maana unakuta kuna vyuo vya Biblia lakini hakuna vyuo vya manabii.
Ni kweli.
Niseme tu hivi, nimekuja mitandaoni makusudi kama mwanamke.
Mm. Mm.
Tukikaa kimya sana tutaonekana hata wanawake dunia Tanzania hatupo.
Mm.
Nataka tu niwaambie ukweli, niko kwa ajili ya kutetea vitu vinavyoendelea mitandaoni kuhusiana na manabii.
Mm.
Manabii wengi wamekosa walimu, wamekosa watu wa kumkemea. Ninachomshukuru mimi ni mama, na wengine manabii wengi sana ninaoona mitandaoni saizi ni wanaume. Mimi ni mama, mimi ndio niliyewazaa wanaume. Hakuna mwanamke alienda, mwanaume alienda leba, ni mwanamke ndio alienda leba. Kuna maneno manabii akitamka, ndio maana naanza kusema manabii ni wachawi, huwa yanatimia. Lakini hao manabii wakipata mtu ambaye amewazidi unabii kama mimi, mimi nimewazidi. Sababu mimi kwanza ni mama, niliingia leba. Alafu namba mbili, yani ni kwamba ninaweza nikakanusha unabii aliyesema kitu kibaya, nikafuta.
Mm. Kafuta.
Kuna watu wanatamka vitu vya ajabu kwenye unabii, kufa viongozi nini.
Mm.
Sikiliza, nabii yoyote kama ulizaliwa na mama, nabii mwanaume na manabii mwanamke, na mimi ni mama, mimi ni mama na pia ni mwalimu wa manabii. Acha hizo tabia. Nataka kumharibu Mungu wetu. Mungu wetu alituita kwenye kazi ya Mungu, sio kulaani, sio kutangaza vifo, sio kutangaza vifo, sio kulaani.
Amina.
Na kama hauna kiongozi wewe unatangaza vifo kwa viongozi kwa nini? Acha. Mimi ndio nabii. Mimi nabii mwanamke. Wanawake ni wachawi na wanawake ni manabii kupita au wachawi. Kwa sababu manabii kwa ufupi ni wachawi. Wanatamkaga kitu kinakuwa. Sasa mimi nimekuja sasa mwalimu wa manabii na mama wa manabii. Naomba haya maneno nakwambia hivi hayatatimia. Hakuna Mungu aliyefanya watu wafe. Hakuna. Msituharibie kazi zetu za unabii.
Amina.
Nafikiri mnanielewa sana watu, nyinyi watu waandishi habari. Naombeni, nimeamua nijitokeze na mimi.
Amina.
Mambo ya kutangaza sio atakufa huyu, sio atakufa, hiyo sio Mungu. Hiyo ni pepo, hiyo ni jini. Wewe roho ya kijini ya kinabii unasema nabii unataka kutafutia kazi, unatuharibia kazi yetu ya kinabii. Uache. Uache. La sivyo tutakurudishia wewe, kwa sababu mimi najiamini nilivyo. Wako manabii waliokushinda wewe. Usije ukatuletea kazi ukaonekana sisi watumishi wa Mungu wote ni wajinga, hasa manabii fake.
Fake.
Unataka tuishi maisha aina gani? Usirudie tena. Nasimama kama mama na nasimama kama nabii.
Amina.